Hapa Mlimani TV, na punde alikuwa hapa Sia Gamba kukujuza basi nini kimejiri katika magazeti ya leo, ikiwa ni Oktoba, ikiwa ni Novemba basi 30, ikiwa ibaki siku moja tu kuweza kumaliza mwaka 2015, karibisha mwaka 2016. Tunarejea basi hapa tena kuanza kujadili masuala mbalimbali kama ambavyo nimekujuza jahara kutoka hapa Mlimani TV, huwa tunajadili masuala mbalimbali yanayohusu nchi ya Tanzania, yakiwa katika masuala aidha ya kiuchumi, kijamii, kisiasa, lakini pia elimu. Na siku ya leo nina Mjege Kinyota, ni mtaalamu wa masuala ya elimu kutoka chuo cha Duce. Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Labda tuanze kutizama tathmini nzima kabisa ya sekta ya elimu Tanzania kwa mwaka 2015 kabla hatujamaliza mwaka huu, ilikuwaje?
Aha, na tathmini ya elimu kwa mwaka 2015 ilikuwa nzuri, sio mbaya, lakini pia kulikuwa kuna malalamiko hasa. Kumbuka kuna mambo yalibadilika, kwa mfano mfumo wa kutaini wanafunzi kutoka kwenye ile division 1 mpaka 4 kwenda kwenye zile wanaita GPA, lakini kuna waliokuwa wanalalamika kwamba pia viwango vimeshushwa chini ili kuwawezesha wanafunzi wafaulu zaidi, umeona. Lakini sio mbaya, kulikuwa kuna ufaulu, kulikuwa kuna kufeli, lakini pia mwendelezo umeendelea pale pale. Kwa mfano kufaulu kuna masomo ya sayansi na hesabu kumeendelea kuwa bado ni tatizo ukilinganisha na maeneo mengine.
Na maeneo mengine. Na swala haswa linalosababisha pawepo na matatizo ya kufaulu kwenye masuala ya masomo yale ya science na hesabu ni nini haswa?
Ni mfumo mzima ulivyo ambao ni mwendelezo pia wa muda mrefu. Una walimu wachache, una wanafunzi pia wachache wanaochagua hayo masomo. Kwa hiyo ni kama mfumo unaendelea, una wanafunzi wachache wanaochagua hayo masomo. Kwa hiyo maana yake pia wataenda wachache pia kwenda kuwa walimu kuna hayo masomo, watakuja kuwa walimu wachache. Kwa hiyo ni mfumo unaendelea pia, lakini pia kuna mambo mengine kama kutokuwa na vifaa vya maabara na mengine kama hayo.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa hiyo.
Ni changamoto kubwa sana.
Labda tuangalie sasa mfumo wa elimu ambao unatolewa Tanzania katika tasnia mbalimbali ikiwemo labda sanaa, ikiwemo masuala kama ya science. Unatoa nafasi gani kwa mtu binafsi kujiajiri?
Kwa mtu kwanza, uhusiano wa elimu kwanza, tukiangalia mfumo wetu wa elimu, tuna elimu ile ya awali, tuna elimu ya msingi, tuna elimu ya sekondari, lakini pia humo humo kuna umri ambao ule tunasema kwamba hawa hawawezi kuajiriwa kwa sababu ya umri, vile vigezo vya Umoja wa Mataifa na vya nchi, kwa mfano mtu chini ya miaka 18, miaka mingapi. Lakini pia mfumo mzima wa elimu na ajira, ule uhusiano una changamoto kubwa. Na ndio maana watu wengi kwa mfano wamekuwa wanahoji kwa nini vipaji vikubwa vilitoka nje ya shule. Kwamba kwa mfano ukiangalia hapa nchini kwetu kuna wasanii wa Bongo Flava, kuna wasanii wa maigizo. Ukiangalia wengi wametoka nje ya mfumo wa shule. Lakini mfumo wa shule huku unawaandaa watu kuwa wasanii. Kwa mfano pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kuna Fine Art and Performing Art. Kwamba kwa hiyo watu walitegemea kwamba wale wasanii nguli wangetoka pale. Lakini kwa hiyo ule uhusiano kati ya ajira na elimu bado una changamoto. Na ndio maana watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwamba kwa nini vipaji vinatoka nje ya shule. Kwa hiyo maana yake bado kuna tatizo huku kwenye mifumo yetu ya elimu ambayo inakuwa inaleta changamoto kama hizo.
Tuangalie wajibu wa wataalamu wa elimu kama nyinyi katika kukua kwa elimu hapa Tanzania uko wapi?
Wajibu wetu upo. Kwa mfano sisi tunafundisha wanafunzi wetu na lengo kubwa ni kuwawezesha kupata ule ujuzi wa kuweza kuajirika, lakini pia tunafanya tafiti mbalimbali. Kwa hiyo ule ufanisi wa sisi kuweza kufanya kazi pia utategemeana na ushirikiano tunaopata kutoka serikalini, kutoka kwenye jamii, kutoka kwenye mfumo mzima wa ajira. Umeona kwamba ushirikiano wetu na masoko la ajira ukoje? Je, tunapata mawazo kutoka kwa waajiri vitu wanavyotaka alafu sisi ndio tunafanyia kazi, au tunaendelea na ule mfumo wa mazoea wa kufundisha kile kile tunachofundisha bila kuangalia soko la ajira linabadilikaje na sisi kubadilika kuendana pale.
Labda tubakie hapo kwenye masuala ya uhusiano kati ya nyinyi wataalamu wa elimu na aidha serikali ama wadau binafsi ukoje, na una changamoto gani ama unasaidia vipi katika kukuza elimu?
Uhusiano kwa maoni yangu ni mbaya, sio mzuri sana kivile, kwa sababu unakuta kwa mfano unakuta kuna kitu fulani kinafundishwa chuo kikuu, lakini ukienda kule mtaani kwenye soko la ajira kiisha badilika.
Kishabadilika.
Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mtu akimaliza university inabidi anapoenda kwenye ajira kule unakuta hana ule ujuzi unaotakiwa na makampuni mbalimbali au mashirika mbalimbali au vyovyote vile. Kwa hiyo unakuta mara nyingi wakati mwingine waajiri wanalazimika kwenda kuwapa watu na mafunzo ya muda mfupi ili at least waendane na ile Kasi yao pale. Kwa hiyo uhusiano sio mzuri sana. Tumetenga sana elimu na sekta zingine. Ndio maana utasikia kuna elimu, kuna afya, kuna mifugo, kuna nini, lakini shule yenyewe inavyochakata wanafunzi mle ndani, ule uhusiano wa kuwafundisha wanafunzi kuangalia pia zile sekta nyingine zinaendaje unakuwa ni mdogo sana. Ndio.
Kwa hivyo changamoto kubwa haswa katika nyie wataalamu wa masuala ya elimu na aidha serikali ama wadau binafsi ili kuweza kuikuza elimu ya Tanzania na kufika pale ambapo wengi wanatarajia ifike ni ipi haswa?
Kwanza ni lazima tushirikiane. Kama nilivyosema, ushirikiano huo sio mzuri. Ni lazima tushirikiane kwa sababu kwa mfano unakuta mwanafunzi anamaliza shule lakini anajua kilimo kipo na anajua labda kilimo ni kwa ajili ya watu ambao hawakusoma. Kwa hiyo ni jinsi gani elimu yetu itamsaidia yule mwanafunzi kujua kwamba kilimo ni taaluma ambayo yeye mwenyewe anaweza akaingia na akaifanya na ikawa kilimo cha, umeona? Haya, mwanafunzi anapokuwa yuko shule ajue kuna kiwanda kwa mfano cha nguo, kwamba je, yeye atakuwa na mchango gani atakapotoka nje kwenda kwenye kiwanda cha nguo. Lakini unakuta ni kwamba mara nyingi vitu vinavyofundishwa darasani kwenye elimu zetu unakuta vimejitenga na yale mambo ya nje. Nichukulie mfano tu wa nilivyokuwa naongelea kwa mfano kuhusu wasanii, kwamba kwa mfano kama chuo kikuu kuna idara inafundisha mambo ya usanii, kutengeneza movie, si ndio?
Naam.
Kwa nini tuwafundishe watu kwa nadharia? Kwa nini tusiwaite wasanii wenye uzoefu hata kama ni darasa la saba, hawa kina Ray, kina nani, si ndio? Tuwalete ndani. Hawana elimu kama sisi, lakini wanaleta uzoefu kutoka kwenye nini? Kule kwenye field. Umeona? Kwa hiyo navyosema uhusiano unamaanisha hivyo kwamba kama tuna kiwanda cha nguo na sisi tunafundisha nani uhandisi pale, tuwalete wale watu, si ndio? Bila kujali elimu yao, walete uzoefu. Kwa hiyo wanapoleta uzoefu tunapata faida mbili. Kwanza sisi kama wanafunzi wale tunawafundisha wanapata ujuzi ule ambao ni halisi unaotakiwa kule nje, sijui umenielewa. Lakini pia tunaifanya elimu yetu iwe ya kimatendo zaidi kuliko ya kuwa ya nadharia. Kwa hiyo naposema ushirikiano ndio hivyo kwamba tuwalete watu kwenye sekta ya afya waje ndani, watu walioko kwenye sekta binafsi, fundi kwa mfano anayetengeneza.